Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, miaka ya nyuma kuanzia miaka ya 1995 mpaka 2018 hivi, nilikuwa nikifuatilia sana mambo mbalimbali ya kisiasa yenye significance duniani, na hata wakati mwingi nikiwa na rekodi na kuweka kumbukumbu matukio muhimu ya kisiasa duniani ikiwemo midahalo, presidential debates za viongozi mbalimbali waliowania nafasi katika world platform kama vile taifa la Marekani, Uingereza na kwingineko. Lakini ndugu zangu, kufikia mwaka 2016 niliacha kabisa kusikiliza mainstream media, vyombo vikubwa vya habari duniani kama vile BBC, kama vile CNN, kama vile MSNBC and Fox News, ABC News na zinginezo nyingi. Na sababu ilikuwa ni moja, kwa sababu vyombo hivi vilikuwa na watu ambao ninaweza kuwaita freedom of demagogues, watu ambao wanazungumza ili mradi kuzungumza, media parasites, watu ambao wananunua magazeti asubuhi, watu ambao wanasikiliza headlines na breaking news, halafu wanakaa mchana kutwa na usiku kucha wakizungumzia na kujadili, wakijifanya wafafanuaji wa habari hizo. Lakini sasa hivi imekuwa hata mbaya zaidi. Kumekuwa na watu katika mitandao mara baada ya kuenea kwa mitandao ya kijamii, hasa baada ya ku advance kwa internet kwenye uwezo wa kustream video na voice, multimedia advancement katika broadband, establishment ya YouTube, Space, Clubhouse na kadhalika. Kumekuwepo na ongezeko la jambo lingine ambalo ukiacha hiyo freedom of demagogue ambayo wanaita pundits waliokuwa wana spin, wanasikiliza habari na kuzispin kufanya zieleweke kwa jinsi wanavyotaka wao. Kumeongezeka ubaya mwingine zaidi ambao ni disinformation na misinformation. Hayo ni kwa upande wa dunia. Kwa upande wetu sisi wa Afrika na wa Tanzania, haya maendeleo ya broadband ya upashanaji habari, uwezekano wa kuweza kurusha mawasiliano moja kwa moja kutoka kwa watu binafsi ya YouTube, uwezekano wa kufanya midahalo na mawasiliano ya magroup na moja kwa moja mitandaoni kama vile WhatsApp groups, Clubhouse, X group ambayo ilikuwa inaitwa Twitter na kadhalika, umesababisha kuwepo na tabia ya watu kurusha, siwezi kuziita habari, lakini kurusha mawasiliano ambayo hayana usahihi, ni ya upotoshaji au yana malengo maovu, malicious motives. Na mara nyingi imekuwa hivi kwenye ulingo wa siasa hasa, mambo hayo ya disinformation na misinformation ya upotoshaji yakiwa na lengo la kuchafua huyu na kumjenga huyu. Na watu wengi walio na short sight ya kisiasa wamedhani kwamba pale ambapo anawania na nafasi fulani ya kisiasa, pale anapokuwa na mtazamo wa kuwania nafasi fulani ya kisiasa, basi atakuwa katika advantage anaporuhusu wapambe wake, anapo hata pengine kuengage moja kwa moja wapambe wake katika kushambulia, katika kuchafua, katika ku character assassinate, kuchafua sifa za wale ambao wanafikiria watakuwa opponent wake.
Ndugu zangu, mimi napenda kuambia tu, unapofanya hivi unaharibu sana mustakabali wako au prospect yako ya kuweza kufanikiwa katika hilo lengo lako. Nataka nikuambie ni kwa nini. Katika ushawishi wa kisiasa, political argumentation, kuna makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza ni wale ambao hata kama ungeliwakata kichwa wakabaki kiwiliwili watakufuata, wanaitwa die hard. Kundi la pili ni wale ambao consciously wanakusupport. Labda niseme ni makundi manne. Kundi la tatu ni kundi la katikati ambalo utabidi uwashawishi kukufanya wakusupport. Na kundi la nne ni ile base ya wale wanaofanana na wale nilokwisha kuwataja, watakaokatwa kichwa kwa ajili ya yule mwingine, watamfuata bado. Wale ambao consciously wanamfuata yule mtu mwingine kwa akili zao timamu. Sasa watu ambao unatakiwa kuwashawishi si wale wanaokufuata, wanaotukana mpaka hata na wenzako ili eti wewe uonekane wa maana. Hawa ni wale ambao hata ungewakata kichwa wangekufuata. Hawa huna sababu ya kuwapendeza, huna sababu ya kuwatumia vibaya, huna sababu ya kuwashawishi. Lakini ambacho hutafahamu, watu ambao wanakuwezesha kukufikisha kwenye lengo ni wale wa katikati ambao lazima kwanza waone tabia yako njema, lazima usiwape sababu yoyote ya automatically bila hata kuambia chochote wamfuate yule mwingine. Lazima uonekane ni mtu ambaye una decency kabla hata ya kusema chochote kwao. Na hawa ambao wako tayari kukatwa kichwa kwa ajili yako, wakisababisha ukiondolewa decency yako, kwa wewe kunyamazia wanapotukana wengine, kwa wewe kunyamazia wanapovumisha uvumi, alafu unadonoa donoa tu katika kukanusha, you are not as forceful as mambo yanapokuwa yamekuhusu wewe, my friend, you are going nowhere. Mimi ushauri wangu ni kwamba haya mambo ni ya kuudhi sana. Haya mambo ni ya kuudhi sana. I think kama kweli wewe ni mzalendo katika taifa lolote, katika Tanzania, na katika taifa lolote, na kweli kama wewe lengo lako ni kutumikia, huna haja ya kuweza kupanda ngazi ya kisiasa au kupata position yoyote ya kisiasa kwa kusingizia, kwa kuchafua wengine, kwa kuharibu sifa za majina ya wengine, au kuwatumia wengine kufanya hivyo, au kunyamazia wapumbavu ambao wanafanya hivyo wakikunadi wewe au kwa niaba yako. My friend, hilo ni jambo ambalo hata mbele za Mungu is not good, na vile vile it will not get you nowhere. Maana hata wale ambao ni die hard, wale ambao nimesema hata kama ungewakata kichwa wangekufuata, hata kama ukiwaambia hawatakusikia. The only thing ni wewe kuwa get out and be forceful katika kuwaweka sawa. Na trust me, wale wa katikati ambao ni reasonable, wale ambao wanataka kwanza kabisa waone karakta yako na baada ya hapo waone ushawishi wako, wakiona hivyo, wakikusapoti, na wakikusapoti hao ambao hata wakatwe kichwa watakufuata, na wakikusapoti wale ambao consciously wameamua kukusapoti, then you will get somewhere. Lakini ukijihusisha na kwenye siasa za matope au ukinyamazia siasa za matope ukidhani zitakusaidia, you are going nowhere.